Kuna watu walifungwa kwa sababu wao ndio walijipeleka kufungwa. Yesu akasema, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Nipe pesa nipange mambo ya kufanya. Pesa sio maono. Maono unakuwa nayo, pesa zinakuja kutimiza maono. Anga anaenda linasema ndiye huyu ni mlaaniwa. Alafu ardhi inamwambia utapata nafasi. Yesu ameleta semina hii, kila mtu anga lilokuwa limefungwa, Yesu anabadilisha. Anabadilisha katika jina la Rabababasheka. Mashimo yatatoa watu. Ongea na nyie watoto wa Yesu hapa. Sijui kama mna habari. Sijui kama mna habari. Kila sana, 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 kila sana itatoka. Yule Recho, wewe nani mama au mama nani? Yesu anakutoa. Yesu anakutoa mwekeni huko. Yesu anakutoa. Yesu, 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 imekatika, imekatika mtoni. Wekeni huko ndani. Weka miguu yake. Yesu anakata sanda na udongo ulioko Singida. Jiwe ambalo limewekwa. Yesu anakutoa leo. Leo Yesu anakutoa. Yesu anakutoa. Mpelekee wewe, rudisha huyu. Rudisha asiende kwanza. Yesu anakutoa, mwacha. Mlikuwa mnakufa kule kwenu. Watu wamekufa muda mrefu. Leo ni mwisho, utakufa na maisha yako yanafunguliwa. Kila kitu. Yeah! Ndugu yangu, leo Yesu ameamua. Yesu anakutoa. Yesu anakutoa na kanyaga nyoka, hiyo roho ya kichawi, ya kiganga. Yesu anakutoa katika.
Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu. Yesu, tuna furaha, tunashangilia, tunarukaruka, unaiona mioyo yetu. Bwana Yesu, tuna amani tena. Tunakushukuru kwa uzima huu wa ajabu. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee tena ya siku ya pili ambayo umetupa kufika madhabahuni kwa ajili ya kusikia kile ambacho ulikiandaa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa kwa ajili ya kila nafsi na kila roho iliyoko mahali hapa. Yesu, ninakuabudu na kukutukuza kwa ajili ya mtumwa wako ambaye umekwisha kumwandaa kabla, sasa ukapate kumtumia katika jina la Yesu, amen. Mtumishi wa Yesu anapokuja kukuhudumia. Oh, mshangilie mtumishi wa Yesu anapokuja kwa ajili ya kukuhudumia. Oh, piga makofi na vigelegele vingi. Oh, oh. Hatutakufa, hatutakufa. Hatutakufa, hatutakufa. Vyote vinakuwa hai kwa jina la Yesu aliye hai.
Nifurahishwa na ujumbe ulioanza. Ujumbe wa kinabii umepita kwamba hakuna jambo litakufa, mambo yote hayatakufa, mambo yote yataishi katika jina la Yesu. Labda ninaomba niingie kwenye ibada, nifundishe dakika chache na chache nimalize kwa maagizo na mafunuo niliyopewa na Yesu. Nakaribisha watazamaji wote duniani wanaotazama kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram. Nakaribisha watu wote mlioko Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu, sema amina. Anwani yetu unaandika Mtumishi Ben kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwenye YouTube utatupata. Kichwa cha somo cha semina kinasema Yesu kufungua hatua za watu zilizofungwa. Yesu kufungua hatua za watu zilizofungwa. Na tukaingia kwenye somo. Tukaangalia kwa nini hatua za watu zimefungwa. Tukakuta mojawapo kinachosababisha ni dhambi. Sema dhambi. Kama hujasema una lako jambo, sema dhambi. Kwa dhambi zimesababisha watu wakafungiwa hatua zao. Na hatua ninazomaanisha ni maendeleo ya watu kiroho na kimwili. Kimwili maana yake nini? Uchumi wako, kila kitu, mpaka afya yako. Naongelea mpaka afya Yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tukaona dhambi ni mojawapo. Lakini tukaenda mbele tukaona kuna kitu kinaitwa ujinga. Sema ujinga. Tukakuta kuna watu wengine hawataki kujifunza kwa watu waliofaulu. Na tukasoma hawataki kujifunza. Nikasema una watu wawili mbele yako wa kujifunza. Mtu wa kwanza ni mtu aliyefaulu kwenye nyanja fulani ya maisha. Mtu wa pili ni mtu aliyefeli kwenye nyanja fulani. Yule aliyefeli utaangalia alikanyaga wapi akashindwa kufikia lengo. Wewe utapakanyaga, utatafuta pengine. Si useme amina. Na yule aliyefaulu utaangalia alikanyaga wapi. Yeye amefanyaje hii biashara kufika hapo? Yeye mbona alikuwa machinga, lakini leo hii ni mtu wa jumla. Tunamjua hakuwa na elimu, lakini leo anaajiri watu. Yeye amepita wapi? Kuna njia halali na zisizo halali. Wewe utatembea na zile halali zenye Yesu ndani yake. Bwana Yesu atusaidie. Nikasema ujinga umenyima watu wakifanikiwa, maana hutaki kujifunza. Unakaa tu kama kisiwa, kama na kwamba wewe unajitosheleza. No, tupo ili kila mtu achukue kwa mwenzake. Biblia inasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kila mtu anapokea cha mwenzake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ilikuwa ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Sasa sema mimi mwenyewe. Mbona ya huzuni? Sema mimi mwenyewe. Kwa tulianza na sababu ambazo zinaanzia miguuni mwako. Bwana Yesu atusaidie. Hata tukaenda mahali pengine tukakuta kuna watu walifungwa kwa sababu wao ndio walijipeleka kufungwa. Walipochukua mitaji yao wakachanganya na watu wabaya, basi kuanzia hapo wewe ukaanza kudorora, wale wakaenda juu, maana walichukua pesa zako wakazipeleka kwa waganga wa kienyeji na waganga wakakuloga wewe, hakuna kitu kinaendelea. Wao wanaenda juu, wewe unashuka. Lakini aliyechukua hela ukataka mkachukue mzigo mkubwa sana wote wawili ni wewe, wakati ulikuwa unaenda mdogo mdogo na Yesu alikuwa anaziimarisha hatua zako. Wewe hutaki kusema maana si wewe. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Sasa usiniambie mimi, unasema mimi mwenyewe. Tutakuja kupigana hapa. Maana yake nini? Ulipeleka hatua zako, maendeleo yako yalifungwa. Maana uliingia tamaa. Yesu amekuanzisha unapanda taratibu. Lakini ulichukua hela ukatafuta mtu ambaye analeta vitu vya jumla. Ukasema wacha tuchanganye, alafu tuendelee. Na hujajua njia zake ni mbaya. Alafu ukajikuta umemezwa. Kwa hiyo huwezi kuwa na maendeleo. Kila siku wewe ni madeni. Nani alikwambia uchanganye? Sema mimi mwenyewe. Na nilitoa na dalili na vitu vingi, tuliongea sana sana. Lakini mwisho labda niongelea hapo. Tukaingia kwenye maono. Tukasema kuna watu hawana maono. Kuna watu ambao hawana maono. Na tukasoma kwenye Yeremia 1 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, Yeremia unaona nini? Akasema ninauona ufito wa mlozi. Yesu akasema ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Maana Yesu unapoweka plani, macho yake yanaangalia kwenye kile ambacho umeplani kufanya. Useme amina. Maana kama una kitu ambacho umeweka kwamba kwa mwaka huu ninataka lengo hili na hili na hili lifuatiliwe, Yesu hana mahali pa kuweka. Nikaenda mbali nikasema, wengine wanasema nipe pesa nipange mambo ya kufanya. Pesa sio maono. Maono unakuwa nayo, pesa zinakuja kutimiza maono. Sema amina. Sema amina. Najaribu kufundisha kidogo nilikotoka, na hapo utakuwa mwisho. Kwa hiyo nikasema unapokuwa na maono kama alivyosema naliangalia neno, ataliangalia neno lake, atalitimiza kwako. Na unakuta kwa sababu kuwa na maono tangu Januari mpaka Januari huko vile vile. Kitu ambacho ni kibaya. Kichwa cha somo kinasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Sema amen. Leo tunaenda mbele kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Fungua na mimi kitabu cha Hesabu mlango wa 9 mstari wa 15 mpaka wa 18.
Katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 9 mstari kuanzia ule wa 15 mpaka 18.
Amen.
Na siku hiyo maskani iliposimamishwa,
Na siku hiyo maskani iliposimamishwa,
lile wingu likaifunika maskani,
wingu likaifunika maskani.
Yaani hema ya kukutania.
Yaani hema ya kukutania.
Wakati wa jioni, likawa juu ya maskani
Wakati wa jioni, likawa juu ya maskani mfano wa moto Mpaka asubuhi liko hapo hapo.
mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote.
Siku zote ndivyo hilo wingu lilivyokaa juu ya watu.
Lile wingu lilifunika kwa mfano wa moto usiku,
Hilo wingu lilifunika kwa mfano wa moto usiku.
na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya lile hema,
Na kila lile wingu lilipoinuliwa juu ya wema,
ndipo wana wa Israeli waliposafiri.
wana wa Israeli wakasafiri kulifuata lile wingu.
Na mahali lilipokaa lile wingu,
Mahali lilipofika likasimama,
ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao.
wao na wao hawakutoka hapo.
Kwa amri ya Bwana, wana wa Israeli walisafiri,
Kwa amri ya Bwana Yesu, wana wa Israeli walisafiri.
na kwa amri ya Bwana walipiga kambi.
Kwa amri ya Bwana Yesu walikaa mahali pamoja.
Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani,
Wakati huo wako hapo, wingu liko juu yao.
walikaa katika kambi yao.
Walikaa katika kambi yao. Mstari wa 22. Ruka nenda 22.
Mstari wa 22.
Amen.
Ikiwa lile wingu lilikawia,
Kama lile wingu lilikaa hapo muda mrefu,
lilikaa juu ya maskani siku mbili
likakaa siku mbili halijatoka liliko,
au mwezi au mwaka,
likakaa hapo mwezi au likakaa mwaka,
wana wa Israeli walikaa katika kambi yao
wana wa Israeli hawakutoka hapo, hawakusafiri.
wasisafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo vimefunga maendeleo ya watu ni pamoja na anga lililoko juu yako, unakoishi, unakofanya kazi. Sema amina. Anga ambalo unaloishi likiwa shetani ndiye analitawala, yeye ndiye ataamua upenyo kutoka mbinguni kuja kwako. Yesu asifiwe. Nafundisha kitu kigumu kidogo. Anga linalo lililoko mahali unakoishi. Biblia inasema wakati wana wa Israeli waliangalia wingu la Bwana liliposafiri, walisafiri. Wingu la Bwana Yesu liliponyamaza, walinyamaza. Wingu likikaa mahali pamoja siku mbili, hawatoki. Maanake adui na yeye akichukua wingu, akaatamia anga la nyumbani kwenu, akaatamia anga la kazini kwako, akaatamia anga lako, kila unapokwenda unaenda nalo. Sikiliza, hakuna kitakachopenya. Utazunguka juu ya uso wa nchi usiku na mchana, hamna kitu utapata. Mpaka nasikia kichwa kinaanza kuuma kwa ajili ya anga, maana nimegusa hapa kwa kuguswa. Changanya na Daniel, twende kwenye Daniel 10, nichanganye yote mawili.
Soma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Danieli mlango wa 10 mstari wa 12 na 13.
Amen.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
Ndipo akamwambia Danieli, usiogope, kwa maana tangu siku ya kwanza
ulipotia moyo wako ufahamu
ulipotia moyo wako ufahamu,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
ukaamua kuingia magotini kwa unyenyekevu,
maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
yale maombi yalifika mbinguni, na mimi malaika nimetumwa kwa ajili ya yale maombi yako.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
alinipinga siku 21.
alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
Lakini sasa tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa malaika wanaokaa mbele, akaja kunisaidia.
akaja kunisaidia.
Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Daniel amefunga, Daniel ameomba siku 21. Kumbe siku ya kwanza majibu yametoka, wingu likafunga, hakuna kushushiwa majibu. Watu wangapi majibu yenu hamtoke hatua kwenda hatua, maana majibu yamezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipojitia ufahamu wa roho, kaamua kutafuta uso wa Bwana Yesu, kasema sasa nimekuja mbele zake. Maombi yako yalifika mbinguni, lakini mkuu wa anga akaizuilia. Wapi? Angani. Nyosha kidole juu, sema majibu yangu yote yaliyozuiliwa angani, leo Mikaeli atatumwa na atashuka na majibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hayatazuiliwa tena. Sema amina. Anga limezuia. Daniel anaomba siku 21, lakini siku ya pili maombi yametoka, yamezuiliwa. Watu wangapi mmeomba? Watu wangapi mmeombewa? Lakini majibu yenu yako angani. Kwa nini? Anga nategemea nani ametawala. Kisha tawala mkuu wa anga wa Tiro hautoboi. Wachawi na waganga ndio wakuu, ndio wakuu wa hilo anga. Unajikuta unataabika. Na ubaya Kuna uhusiano mkubwa kati ya anga na ardhi, na nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinazuia? Anga unakuta limefungwa na ardhi nayo inafunga. Ndio maana Biblia inasema mbingu haitakuwa shaba, ardhi haitakuwa chuma, ili ujue vinafuatana. Anga likifunga, ardhi inafunga, hakuna kitu kinaendelea. Wewe unaishi juu ya uso wa nchi, utapambana hamna. Kumbe anga limefunga, linahama tu pap, linahama na ukifika kazini linatama, linahama pap, ukifika nyumbani linatama. Alafu ardhi inaambiwa uendelee kuwa shaba na mimi nakuwa chuma, hata ukota kitu. Leo Yesu anatangaza hautakaa vile ulivyokuwa. Yesu anapasua maanga leo. Moja, Mikaeli anatumwa. Leo nimetumwa yaliyozuiliwa angani. Yesu anayeshusha, Yesu anayeshusha. Hakuna litakalosalia. Zaburi ya 100 na Zaburi ya 40 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza na wa tano, maneno ya Yesu yanasema,
Watatu, wa kwanza mpaka watatu.
Maneno ya Yesu yanasema, nalimngoja Bwana kwa saburi,
Amen. Nalimsubiri Bwana Yesu kwa uvumilivu,
akaniinamia akasikia kilio changu,
na yeye akainama hivi akasikiliza kilio changu.
akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Mashimo yanakaa wapi? Ardhini, si yanaenda chini. Bwana Yesu akamshika akamtoa kwenye shimo la uharibifu.
toka udongo wa utelezi,
Huo udongo nao ulikuwa unateleza, akashika na miguu yake akamtoa kwenye utelezi,
akaisimamisha miguu yangu mwambani,
akaipeleka juu ya madhabahu miguu yake.
akaziimarisha hatua zangu,
Oh, hatua zake zikaimarishwa na Bwana, na Bwana akatembea naye kuanzia hapo katika jina la Yesu. Ehe.
akatia wimbo mpya kinywani mwangu.
Kwa ajili ya matendo makuu. Oh, akatia mbarikiwa, oh, ubarikiwe, oh, ubarikiwe, ubarikiwe. Na wengine wanaimba atashangaa wakiona maadui, wakiona maadui, nimetoka na jumba kubwa. Sema amina. Ehe.
Ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Hizo ndio sifa za Bwana Mungu wetu.
Wengi wataona na kuogopa,
Wengi wataona matendo makuu juu yako, wataogopa katika jina la Yesu.
nao watamtumaini Bwana.
Na kuanzia hapo watageukia, watasema Yesu ni mwamba.
Amen.
Rudia mstari huo wa pili.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Yesu atakupandisha kutoka mashimo ya uharibifu akupeleke juu.
toka udongo wa utelezi.
Akakutoa kwenye udongo waliweka na udongo unateleza. Hawakujua juu Yesu ni zaidi ya greda. Akakuchukua kwenye huo udongo hata kutoa nje. Unajua waliweka shimo, wakachimba, wakasema tumekufungia huko. Yesu akanyamaza, akasema nawalia time. Adui yako analia time. Alafu Yesu amekunja sura, amevaa combat ya jeshi, alafu anaangalia wapi umewekwa. Anaona wamekuweka kwenye shimo. Nasema wote mliowekwa kwenye mashimo, Yesu atawatoa huko. Yesu atawatoa huko. Haijalishi. Wakasema tunakuvuruga, wakaweka na udongo unaoteleza. Yesu ni zaidi ya katapila, Yesu ni zaidi ya greda. Atapita katikati, alafu atatoa. Atatoa. Kumbe watu hawaendi. Simama hivyo hivyo mtumishi yule kule. Watu hawatoki, kumbe wamefukiwa kwenye ardhi. Kumbe hizi ardhi zimeshikilia watu. Ndio maana anasema akainamisha. Anainamisha maana mtu amewekwa chini. Halafu shimo alilowekwa lina uharibifu. Uharibifu upi unakuruhusu uende mbele? Uharibifu ukiingia kwenye uchumi uende. Unafanya biashara uende. Umesoma upate kazi. Wewe ni msichana uolewe. Wewe ni kijana uoe. Wewe ni mtu mzima una watoto huna nyumba. Kumbe wamekuweka kwenye shimo la uharibifu. Leo Yesu amekuja hapa. Hatatoa kila mtu aliyewekwa kwenye shimo la uharibifu. Wanasema sawa, amekimbilia huko kwa Yesu. Tunaweka udongo wa utelezi. Wataula huo udongo wao, itakuwa chakula chao. Halafu sisi tutatoka hapa. Hatutaacha hata moja. Sema amina.
Amen.
Watu wote nataka nitangaze Yesu amenituma Yerusalemu, ambao ardhi iliwaambia washikilie. Leo itawatapika, itawatapika. Ardhi itatapika watu. Hujajua leo watu wote wanatoka mashimoni, nyota za watu zinatoka, vibali vya watu vinatoka, baraka za watu zinatoka, magari ya watu yanatoka, nyumba za watu zinatoka, kuolewa kwa watu kunatoka.
Yesu yuko mjini. Mwambie mwenzako Yesu yuko hapo mjini. Mwambie amekuja kwa ajili yangu. Ole wa maadui zake. Amina. Pande huu useme na amina, ninaona Yesu akiwapendelea. Yesu anawapendelea. Haijalishi miaka mingapi umeshikiliwa chini, wakakuweka shimoni. Naomba ondoa ili kapeti hapa ili niwaonyeshe shimo. Wakakuweka kwenye shimo. Yesu leo amesema hata kama waliweka udongo unaoteleza, hata kama walitembea na makamasi, Yesu atawalisha hayo makamasi maadui zako. Yesu atawaondoa wao wenyewe. Ardhini wakamchimbia shimo, unioni, wakamtoa. Yesu akasikia mtu ameomba yuko ndani. Niko shimoni dada, utakuja uingie, alafu kila kitu chako kitafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 102. Hapo hapo. Zaburi ya 102 mstari wa 19 na 20. Uone ni nini kimezuia hatua za watu, maendeleo ya watu. Muulize mwenzako, hivi unajua kinachoshikilia maendeleo yako? Maendeleo, naongelea maendeleo physical. Kila mtu hapa, hakuna mtu hata kama hutaki hela, simama, futa miguu, ondoka. Tunataka Yesu atufanikishe kwenye maisha haya, alafu baadaye tukamlaki paradiso, alafu aseme hawa ni wabarikiwa. Wewe huwezi ukajua, asema nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani. Alitaka ukishamjua na neema zote zifike kwako, maadui wakaja wakakuweka shimoni, Yesu atakutoa huko, alafu wao wataingia huko. Bwana Yesu atusaidie. Sioni mtu ambaye hatoki hapa leo, sioni huyo mtu, sioni huyo mtu. Naona watu wanaotoka, naona watu wanaotoka.
Aliye Mungu mkuu.
Amen,
Zaburi 102 mstari wa 19 na 20.
amen.
Maneno ya Yesu yanasema,
Maneno ya Yesu yanasema,
maana ametazama toka mbinguni,
Bwana Yesu anatazama tena kutoka mbinguni, mahali anapokaa patakatifu pa juu,
patakatifu pake pa juu. Toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi,
ndiyo anaangalia duniani,
ili ausikie kuugua kwake aliyefungwa,
asikie watu wanaoomboleza na kuugua wamefungwa, wamewekwa kwenye mashine
na kuwafungua walioandikiwa kufa.
na wameandikiwa kufa na wanadamu. Kumbe watu wengine wanaandikia watu kufa, wanapeka kwenye mashine, wanakuzika kama maiti inavyozika, wanasema tumefunga hatua zako za maendeleo. Leo Yesu anakuja, leo Yesu atafuta kila aliyeandikiwa kufa. Kwa hiyo hapa tunaongea mpaka maisha ya damu na nyama. Mtu yote mwenye ugonjwa wowote leo, wowote wenye jina lolote, auvuke hapa baba leo, ugonjwa unabaki hapa. Yesu. Achia hapo, nenda 103. Zaburi ya 103.
Zaburi 103 mstari wa 4, maneno ya Yesu yanasema, akauomboa uhai wako na kaburi,
Ndiyo. Ataukomboa uhai wako na kaburi. Mtu yeyote aliandikiwa yafe, au ni mali yako imeandikiwa ufe, au ni ujana wako umeandikiwa ufe, Yesu ataukomboa na kaburi la mauti. Yesu ataukomboa. Kaburi linawekwaga kwenye shimo, kila mtu uhai wako ulioweka huko, Yesu atautoa juu. Yesu atautoa juu. Haijalishi ni baba ameandika, ni mama, haijalishi ni nini. Leo Yesu atakomboa kila uhai. Kila kitu kitaishi, kila kitu kitaishi, kila kitu kitaishi kwako, kila kitu kitaishi kwako, kitaishi, kitaishi. Kila kitu kinaenda kuishi leo. Hata uko au komboa, hata ukiacha hapo mtumishi, au komboa uhai wako. Hebu rudia.
aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Ndio. Utavalishwa taji ya fadhili, utavalishwa taji, utavalishwa taji. Watu, kwa nini hatua zimefungwa? Watu wamechimbia wengine mashimo. Na ni watu uliowafadhili wengine, na ni watu ambao wewe ndio umewapa mtaji, wewe ndio umewapokea hapo. Baada ya kufanikiwa, walipopita wakaenda kwa Kamanzila wakachukua jina likawekwa huko, wakaenda kwa mganga wakachukua jina likatupwa makaburi, wakakukanyaga. Wamechimba kabisa, wakasema tunamweka. Ndio maana anasema kwenye ile Zaburi ya 40, anasema atakutoa kwenye shimo la uharibifu. Bwana atusaidie. Na akasema na udongo hata kama unateleza atakutoa. Bwana atusaidie. Rudia hiyo hiyo, rudia hiyo. 103, rudia huo mstari mara moja.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Kila mtu ambaye kaburi lilikuwa limeandikwa mbele yake la uchumi, la rohoni, la mwilini, Yesu ataukomboa, atautoa katika jina la Yesu Kristo. Ehe. Ramari yako pasheka Maria kakase, hata uondoa, hata unasoma hao waliofungia uchumi wako, waliokufungia hapo walikofunga, Yesu atakung'oa huko leo. Hao waliosema ufe rikapariakoma sheka baba, ndio ujue hii kazi ni ya Yesu, na Yesu ametakuta ya wewe. Ndio maana ukae ukijua Yesu atawatoa watu makaburini, atawatoa nafsi zao, atatoa nyota zao, atatoa nyumba zao, nyumba zilizofichwa ardhini zitatoka. Huduma. Kaa kazini. Soma kitabu cha Ayubu mlango wa 33 ndio ujue somo limetumwa na Yesu. Unaweza ukasema ni kitu gani? Nataka nikwambie, unafikiri kuna mtu anabaki ardhini leo? Nataka nikwambie waliochora nyumba wakaiweka makaburini wakaifukia. Fire kama se. Fire, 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 fire. Ondoa hicho kiti. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Lindeni viti tu wale. Fire. Peleke kwenye kapeti la kijani. Leo ninaona Yesu akifanya mambo magumu. Watu wa Yesu hamjajua. Leo hapa hujajua kitu Yesu anasema. Yesu anasema mliowekwa makaburini, Yesu anawatoa. Yesu anawatoa. Yesu anawatoa. Yesu anawatoa. Yakwambia anasema na wewe. Yesu anatoa ile nyumba yako iliyofichwa, ile huduma yako inayoendelea leo. Oh, mafanikio yako yanarudishwa. Hujaelewa? Soma hiyo Ayubu alafu tuendelee kidogo. Namuona Yesu na wingu lake. Naona wingu la ajabu hujawahi kuona. Naona
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
hekapa shekama yekebe pose kama
Kitabu cha Ayubu 33 mstari ni ule wa 28.
yekolia maka.
Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni.
Ishia hapo hapo. Nafsi yako iliyoandikiwa shimoni, Yesu ataitoa huko. Kila mtu nafsi iliyoandikiwa shimoni, Yesu anaitoa kwenye mashimo. Watu hamjaelewa, nasema watu hamjaelewa. Yuko Yesu mahali hapa, yuko Yesu mahali hapa. Naona ameanza kubadilisha sura, mpaka ya kwangu anabadilisha. Nasema shida yote uliyokuwa nayo miaka nenda rudi, leo nafsi yako inaondolewa. Unajua ya mashimo hayatakula tena ndugu zako. Unajua ya mashimo hayatakula huduma za watu. Unajua ya mashimo yameshika nyumba za watu. Unajua ya mashimo yameshikilia vijana. Anatoa watu leo, anatoa watu ndio utajua Yesu ndiye anafanya kazi. Rapa baba sheka, mashimo yatatoa watu. Viongozi asante, you are doing good. Reka pashe maraka papa maraka papa maraka papa maraka papa yatamara kore masa. Ndugu zako waliwekwa shimoni, wanasema ndio wanafuatia. Nataka nikwambia unatoboa. Yesu anawatoa mlioandikwa.
33 mstari ni ule wa 28.
Ndiyo
Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni.
nafsi yako. Yesu amekuja hapa. Unajua ngoja ulikuwa hujui, kumbe nafsi yako ilikuwa inapelekwa shimoni. Yesu anainyakua leo. Ananyakua iliyokufa. Maana walikuwa wanaweka rababa kama ya baba sha baba ya kama baba shaba baba ya baba yako. Mvue hiyo kitu kama reka. Viongozi simameni, reka swali simameni, reka. Leo watu unajua wameenda kwa mganga, wanakuburutia shimoni. Nataka niseme leo, nyie watu mlioshikiliwa mahali papa yako sheka papae papa yaliyoko sika papa mopopopo sheka maria kokoma yaraka mokopa sika yakomo shedora moria kaka mose po maria koko masheka papa yakomo kokoko ya baba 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 ya baba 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 ya kama sika. Soma hicho kitabu.
Nasoma kitabu cha Ayubu mlango wa 33 mstari wa 28. Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen. Yes.
Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni.
Kumbe kuna watu wameshika nafsi yako, wanatembea nayo hivi hivi, wanaiburuta. Watu wote ambao nafsi zao zimelemewa wanapeleka shimoni, haitaenda. Yesu atakutoa huko. Yesu atatoa huduma yako. Yesu atatoa nyumba yako. Yesu atatoa ndoa. Yesu atatoa biashara. Yesu atatoa kazi. Yesu atatoa uhai wako. Yesu huyo hapo yako pali yako pasaka twende viti ya sumia re paria komasa Nafsi yako ndugu yangu, leo Yesu ameamua mwingine. Nani alimruhusu akuburutie kwenye shimo? Nani alimruhusu eti baba? Wewe mama, nani alimruhusu akupeleke shimoni? Ndio maana unaishi maisha ya namna hiyo. Hujajua leo Yesu amekuja hapa, atawatoa kwenye mashimo kama hii, atawapandisha juu. Hamtakaa tena mashimoni. Watu wamekaa mashimoni hawatakaa. Na sema Yesu amenituma. Na hapa kwa jina lake Yesu, kama Yesu aishivyo, hakuna nafsi itabaki shimoni, hakuna mtu atabaki kwenye mashimo. Maisha yako hayawezi kuwa hivyo yalivyokuwa, maana amenituma yeye. Rika maese Maria seko maika shetoko poreka masai peke yakoko moria kamoshika paro pari yako moi. Wow, Yesu anakuja huko, Yesu anakuja kwa yama kwa baseka kwa hiyo mtumishi wa Yesu utakaa hivyo tena. Yesu anabadilisha, hakuna mtu ambaye ataguswa, haijalishi una huduma. Wow, Yesu utawatoa. Yesu atakutoa hata kwa kuua maadui 1000, hata ua watu 1000 ili akutoe. Huduma yako haikuwa hapo. Nenda nyingine sasa, maana sasa ni zoezi linaendelea. Nenda Yohana 11.
Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 30 hadi 41.
Yes. 40 tu.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
Yesu nafsi yake inamuuma kwa ajili yako. Unajua, ngoja nikwambie, Yesu nafsi yake inauma kwa ajili yako. Na leo atafanya jambo, na leo atafanya jambo, na leo atafanya jambo. Ehe.
akafika kwenye kaburi,
Kaenda akachungulia kaburi. Kaburi. Ehe.
nalo lilikuwa ni pango
Na limeshakuwa pango.
na jiwe limewekwa juu yake.
Alafu limewekwa jiwe juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe, uwe na imani, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka. Ehe.
Martha dada yake yule aliyefariki
Martha ambaye ndiye alikuwa na ndugu alifariki, wewe ndio una mambo yamefariki.
akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
Akamwambia Yesu, Bwana Yesu, ananuka, ili tatizo linanuka.
maana amekuwa maiti siku 4.
Amekaa kaburini siku 4, jambo lako limekufa zaidi ya miaka 40, zaidi ya miaka 100.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
hebu simama hapo hapo. Yesu anakuambia hivi, hayo mambo ni kweli yamekufa. Hayo mambo yako hata ukiangalia umri hayaendani tena, ukiangalia kipato hayaendani. Nataka nikwambie hata kama ni siku ya ngapi, Yesu atatoa watu kwenye kaburi, watawatoa vitu vilivyokufa kaburini, atatoa kila mtu aliandikiwa. Ruka, nenda mstari wa 40, unaenda huo huo, umeishia 40, nenda 43 mpaka 44.
Naye akiisha kusema hayo,
Bwana Yesu, baada ya mimi kusema haya Yesu alionituma,
akalia kwa sauti kuu,
kalia kwa uchungu, Lazaro, njoo nje leo.
Lazaro, njoo huku nje.
Yesu ataita Lazaro, utatoka. Akina Lazaro watatoka, Lazaro atatoka, Lazaro atatoka. Viongozi kwa makini, bausa moja huku, Baba Neema sogea kusaidiana na watu. Saya kako Lazaro, Lazaro yeyote aliyekufa, toka, utatoka. Kila kilichokufa kitaitwa leo kitatoka. Endelea. Kila kinachokufa kinawekwa ardhini, tutamtoa. Haijalishi, haijalishi, kitatoka. Hicho cha kwako kilichokufa kitatoka. Malizia mtumishi wa Yesu.
Akatoka nje yule aliyekufa,
Nakwambia utatoka nje, utatembea hapa mwenyewe, utatembea mwenyewe na vitu vyako vitakufuata nyuma, na kila mtu atajua wewe sio yule. Ehe.
amefungwa sanda miguuni na mikononi,
Hata kama ana sanda na miguuni na kiunoni. Huyo kamata kamata wewe. Fire yaka papa. Asante Madam Esther. Fire yaka papa bashi. Leo wote watatoka. Hakuna atakayesalia. Maria kabo, shikeni kwa usta. Shikeni leteni huko. Morese pamakai. Mokore kapasho nese. Ritara moria seka papa. Papa, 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 papa Yesu, papa Yesu, papa Yesu, papa.
uso wake amefungwa leso.
Ndio.
Naye Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
Fungueni mkamwache aende zake.
Leo nitakufungua. Yesu amenipa uhuru. Nitafungua sanda zote, nitatupa nje. Yesu nitatupa, nitachana chana, nitachana chana kila sanda, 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 kila sanda itatoka. Ondoa kitu. Mwenyekiti wangu naomba msichanganyikiwe. Kila sanda itatoka. Naomba watu, kila sanda itatoka. Mwisho sijui nilikwambia ngapi? Ili nisome neno la mwisho. Nilikwambia mwisho ni 44. Umefika? Asante. Asante. Soma Samueli, mwingine asome Samueli wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili.
Nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari ni ule wa 8.
Yes.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kumwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Wanyonge wote Yesu atawatoa kwenye mavumbi, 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 mavumbi. Alafu atawapeleka wapi?
kumpandisha mhitaji kutoka jaani,
Atakutoa kutoka kwenye shimo wewe unayemhitaji Yesu.
ili awaketishe pamoja na wakuu.
Yesu atakuketisha pamoja na wakuu. Naomba kiti, rusha kiti. Maadui wapite mbele yako, maadui watanyamaza kimya. Atasema mimi ni Jehova, nimemketisha, hakuna wa kukutoa, maana hicho kiti ni cha enzi cha Baba. Yesu akikuketisha hakuna wa kukutoa. Alafu anakuzunguka na makerubi na maserafi, alafu anakuvalisha tai, inajulikana ni Yesu. Alafu unakaa kutoka mavumbini mpaka unakaa juu, wanakupigia saluti, wanakupigia saluti, wanakupigia saluti kwa ajili ya Yesu. Yes.
Wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu,
Alafu anakuvalisha utukufu,
kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
kwa sababu misingi ya dunia imewekwa na Yesu. Ndiyo, endelea.
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Na wewe leo misingi ya dunia imewekwa na Yesu, atakutoa shimoni, atakuweka kwenye misingi aliyoiweka ambayo hakuna mtu atakutikisa, maana hiyo misingi ina Bwana Yesu. Leo utakaa kwenye misingi ya Bwana. Leo atakutoa kwenye mavumbi, leo atatoa watu majalalani, leo atatoa watu makaburini, leo atatoa watu uharibifuni, leo atatoa. Yes, ndio Yesu amenituma vijana, mwageni haya maji huko niwaambie. Yes. Ile damu ya Yesu iliyomwagika inakutoa jalalani leo, inakutoa kwenye mashimo ya uharibifu. Shimo kwanza, hii damu, hii damu, hii damu, hii damu. Shimo ya uharibifu, watu watatoka, watatoka kwenye mashimo kupitia damu yako. Leo nitafungua sana. Leo nitafungua sana. Leo nitaondoa leso. Leo nitaondoa mikosi. Leo nitaondoa maiti ndani yako. Leo nitaondoa uharibifu ndani yako. Leo nitaondoa kila kilichokufa. Magonjwa yako hayatagusa tena. Yes. Wanangu, niliambiwa mmefukiwa ardhini, nikaona mito inapita. Yesu akaniambia nitawatoa, akawataja nyie kwa majina, akamaliza akaniambia na hao wanangu waliokaa hapo, wewe ulitaja, uliambiwa wamekaa mbele za Bwana. Yesu anakupitisha hapa. Asiwepo aliyeoza miaka 4, asiwepo aliyefungwa miaka 40, miaka 60, miaka 80 atakaye, asiwepo atakayetoka. Hii damu yako hapa, hii damu yako, wanashuka wanatoka ng'ambo. Yesu, hii damu yako kopashe kama ndasakareka hapa, namna watamfungua. Alifungwa na mwanamke. Yo Max. Alifungwa na mwanamke mtu mzima, akasema ataoa. Akasema atakaoe. Wakaenda kwa mganga. Wakawa wafanya matambiko. Leo ameniambia nimfungue. Anaandika leo nimemfungua. Ulifungwa ukaambiwa utajenga lakini usiwe na mke. Leo ninamfungua. Waliokufunga wote funga. Leo kwa neno la Yesu Kristo, kwa neno la Yesu. Lina kakae nyuma pale. Lina vua viatu, kaa nyuma pale. Kaa. Kwa neno la Yesu ulimfunga ukasema kwa sababu hakukuoa wala hakuoa mtu mwingine utaole hataoa. Leo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, kama vile ulivyofungua Lazaro sana, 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 sana iliyovaa na kuvua na kuvua na iliyoko chako katika jina la Yesu. Mwekeni chini mla shimo la uharibifu. Leo utatoka, kila mizimu unafuata nyuma. Yesu anashuka, Yesu anashuka. Mshusheni, msaidieni watumishi wa Yesu. Leo Yesu unawatoa kama mchungaji nicho. Hata akinipiga wewe mweke huko. Unawatoa pelekana hapo. Mlazeni taratibu. Unatoka leo, mtaenda leo. Yesu amekataa. Yesu anakutoa. Baba, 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 yaka, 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 mweke huko, mwekeni huko, sai, sai. Walikukandamiza leo Yesu anakutoa. Mchomweni, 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 mchomweni. Yesu anakutoa kwenye maji yaliyoko. Yesu anakata hizo. Yesu anakutoa. Yesu anakutoa sana. Anakata mauti, mtweni, anakata kila kitu waliokufunga. Yekerese. Oh, na mtu anaweza ukalichakiwe, chotea maji kidogo. Chotea, anakutoa. Yesu anakutoa Skola. Na yule nani Skola, yule Recho, wewe nani mama au mama nani? Yesu anakutoa. Yesu anakutoa mwekeni huko. Yesu anakutoa. Yesu, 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 imekatika, imekatika mtweni. Imekatika. Zimekatika. Mauti Lazaro, utakufa tena. Yesu amemtoa mnyofu mnyenyewe. Asante. Wekeni huko ndani, weka miguu yake. Yesu anakata sanda na udongo ulioko Singida, jiwe ambalo limewekwa kule Singida, ambalo ndio lilishikia miguu yako, alafu mimi nimemtoa kwa hapa. Hiyo miguu inakata hatua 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 hatua, kata kata, malaika kata, wewe rudisha hiyo miguu, malaika kata, malaika kata, haya kata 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 kata, moja, mbili, tatu. Toa. Yesu atakutoa leo. Leo Yesu atakutoa. Yesu atakutoa. Yesu anakata kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti. Kila kilichokufa yeye, mlete huko, leta huko niliko, mnyanyueni, mtoeni, mtoeni. Yaka, mighty, mighty, mighty. Moria, Moseka, Monaka, Monaka, Moriase. Yesu anamtoa, mwekeni taratibu. Kwa mama Jeremia ame. Yesu anakutoa. Horiaka paseka makani mtoa. Yesu anakutoa. Yesu anakutoa. Ingiza miguu yake huko. Mama Shirima, mbona unazuia miguu? Acha airushie huko, airushie huko. Yesu anakutoa haya katika kamba za mauti. Mtoe, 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 mtoe. Yesu anakata kamba za mauti na kila uharibifu na kila sanda na kila uharibifu. Yesu anakutoa. Mtoe makaburi na mauti. Yesu anakutoa. Andrew, naomba usimame hapo. Unainyua watu nikitoka, unanyanyua kuanzia hapo. Yesu anakata kata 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 kata. Mama George, Yesu anatoa hiyo ya mtani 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 kata. Ingiza tu, ingiza tu wewe. Yesu anamtoa. Yesu anamtoa, rudisha. Mpelekee wewe, rudisha huyu. Rudisha asiende kwanza. Yesu anakutoa, mwacha hapo hapo kwanza alafu nimalize. Yesu anakutoa katika katika katika. Leo, leo, mtoe, mtoe, mtoe. Mtoe ya kama. Saidia. Msaidie, msaidie baba huyo, mrudisheni huko. Mpe madam aende. Mlikuwa mnakufa kule kwenu. Watu wamekufa muda mrefu. Leo ni mwisho, utakufa na maisha yako yanafunguliwa. Kila kitu. Ya! Mtoe, mtoe. Yes, Yesu anakutoa katika jina la Yesu. Akiwa tayari mtaniambia. Muingizeni, mtoeni, mtoeni. Ingiza mtu mwingine. Yesu anakutoa kwenye uharibifu na mauti. Kila uharibifu na mauti. Kabona zimekufungia mahali pamoja katika anakata uhai wako unatengwa na kaburi, nafsi yako inatoka shimoni, uharibifu, ucha la mauti, shimo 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 la mauti. Leo Yesu anakata kwenye miguu, nyoka, nyoka, nyoka. Yesu anamtoa. Yesu anakutoa. Yesu anakutoa na kanyaga nyoka, hiyo roho ya kichawi ya kiganga. Yesu anakutoa katika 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 katika. Yesu anakutoa kwa jina la Yesu. Nyanyueni taratibu, tunauteleza. Yesu anakatakata kila mauti, mauti inayotembea kwenye ardhi ya kwenu. Mauti, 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 ya mauti, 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 mauti. Kutoa roho za mizimu, mabibi na mababu walio Kamba za mauti yewe zinakatika, sanda zinatoka kwa jina la Yesu. Mtoeni kurizika. Baraka watu watakufa tena, wala familia yako itakufa. Yesu anakata viko. Yesu anakufungua, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, anakatakata hizo kamba za mauti. Fire kabaseka, Yesu anamtoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa. Saidieni, saidieni, Yesu amemtoa. Yesu anakutoa kwenye ile shimo la uharibifu.